Tunazidi kusonga mbele na sehemu yetu ya pili ya simulizi nzuri inaitwa Fatina. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Gwamaka Mwasage na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia, Bwana Almasi alikuwa anatuonyesha maisha yake kwamba alikuwa na ofisi nzuri tu mjini na alikuwa na mfanyakazi wa kike anaitwa Juli. Na sasa tulikuwa tunamjua huyo Juli alikuwa ni mwanamke wa aina gani. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya pili. Simulizi yetu inaitwa Fatina. Wazo kuhusu ule ujumbe niliokuwa nimekutana nao asubuhi hii katika simu yangu lilinipotea kabisa pasipo kujulikana. Sifahamu kama nilikuwa nimempuuzia, lakini nafikiri sikuwa nimempuuzia. Kama ndivyo basi alikuwa amejipuuzisha yeye mwenyewe. Mimi nilikuwa sina desturi ya kupuuzia mtu yoyote ule. Kosa lake na ujumbe wake uliponitaka nikipata muda basi nimtafute kwa namba yake ya simu aliyokuwa ameambatanisha mwisho wa ujumbe wake. Maana yake ni kwamba hata baada ya siku, wiki, mwezi ama hata mwaka nikipata muda basi nimtafute, itategemea na busara yangu. Basi mara baada ya kujiandaa na mtoko kimajukumu, nikajitoma ndani ya gari langu aina ya Karina kuelekea ofisini kwangu. Kawaida yangu mara baada ya kutoka huanza kupiga simu nikiwa kwenye gari, kwa maana kwamba kwa muda ambao naamka sio rahisi kabisa kumpigia simu mtu. Ninapoingia ofisini kutokana na pilika pilika za hapa na pale, kuna baadhi ya watu sio rahisi kabisa kuwapigia. Basi watu hawa ndio huwa nawapigia ninapoendesha gari kuelekea huko ofisini. Mara nyingi mtu wangu wa kwanza kabisa kumpigia simu huwa anakuwa ni mama yangu mzazi niliyemwacha huko Pawaga, jimbo la Isimani, mkoani Iringa. Mama yetu ametuzaa watoto watatu tu, mimi nikiwa ni mtoto wa kwanza na wadogo zangu wawili wa kike. Mdogo wetu wa mwisho ni mdogo sana, ana umri wa miaka 10 tu sasa hivi. Mimi ndio tegemeo kuu kwenye familia yetu mara baada ya baba yetu kufariki nikiwa na umri wa miaka 14. Ni mama yetu aliyebeba jukumu kutusomesha mpaka nilipofika kidato cha 6. Nilijitahidi sana kusoma kwa bidii, maana mama alikuwa akinisisitiza kwamba urithi pekee anaoweza kutupatia sisi watoto ulikuwa ni elimu tu, na elimu pekee ndio itakayotukomboa sisi na familia yetu. Alikuwa anasisitiza zaidi hasa kwa mimi ambaye ndiyo mtoto wa kwanza na ndiyo mtoto pekee wa kiume. Alisema kwamba mimi ndiyo baba yao, mimi ndiyo kichwa cha familia. Alikuwa ananijenga kwa namna ya kuamini mimi ndiye nitakayekomboa familia yetu kutoka katika lindi la umasikini. Kufaulu kwangu shule ndiyo ilikuwa ni afueni ya familia, na kinyume chake ilikuwa ni kukaribisha umasikini zaidi. Sikumwangusha mama. Niliishi kwenye maneno yake siku zote. Nilikuwa naziishi ndoto zake na nikayaishi matamanio yake, naye hakuacha kunipatia moyo kila ambapo nilikuwa nafanya vizuri. Nilisoma kwa bidii sana nikiwa naamini katika elimu mpaka nilipofika kidato cha 6. Matokeo yalipotoka nilifanya vizuri kweli kweli, hali iliyopelekea nipate nafasi ya kuendelea na elimu ya chuo kikuu. Ni hapo ghafla sasa mawazo yalipobadilika kwa nia njema kabisa. Pepo la maisha likanikumba. Lilikuwa ni pepo la pesa, na sio kwa ubaya, lakini wiki moja kabla ya kuripoti chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati huo vyuo vilikuwa ni vichache sana na waliokuwa wanachaguliwa walikuwa ni wachache vile vile. Kwa hivyo mara nyingi wengi walikuwa wanachaguliwa kusoma hapo. Nilimfuata mama yangu. Ilikuwa ni jioni moja, siku ambayo nilikuwa sikumbuki. Tuliketi kama familia tukiota moto na kupiga stori tu za hapa na pale. Mama, mimi sitaendelea na shule, nilizungumza pale mara baada ya utangulizi mrefu usiokuwa na sababu. Jinsi mdogo wangu wa mwisho alivyokuwa amestuka kwa maneno yangu haya, nikaelewa kabisa ni kipimo gani ambacho mama alikuwa amestuka. Yaani kama mdogo wangu wa mwisho amestuka kama hivi, mama atakuwa amestuka kwa namna gani? Nikaanza kuogopa sasa. Mapigo ya moyo wangu yalitaka kubadilisha utaratibu wake wa kudunda, lakini nikajitahidi kuyadhibiti. Nilivuta pumzi ndefu nikazishusha, nikamtazama mama kwa kituo namna ambavyo alikuwa anaingia hamkani. Aliuliza neno moja tu. Almasi mwanangu, unasema? Sikujibu. Nilimtazama tena mama. Macho yalipogongana nikababaika kidogo, nikamtazama mdogo wangu ambaye alikuwa ananifuata, naye pia macho yake yalizungumza kabisa lugha moja na mama. Nikahamisha macho yangu kwa mdogo wangu wa mwisho kabisa, yeye ndio alikuwa ananichanganya. Kwa umri wake mdogo kugundua upumbavu niliokuwa nimezungumza lilikuwa ni jambo la kutisha mno. Akili yangu ilikuwa nataka kuvurugika na huko nilikuwa napambana nayo ichukue utulivu wake.
Mama amekuwa akinisisitiza mimi kwamba ni mwanaume. Mwanaume ni mpambanaji. Amekuwa akisema mwanaume ni kujiamini, mwanaume ni kuamua, mwanaume ni jasiri. Hizo nasaha zake sasa zilikuwa zinanivisha almanusura kuungulia kabisa. Hicho ambacho alikuwa ananishangaa nacho, alikuwa ameshasahau kwamba ni zao la nasaha zake mwenyewe. Niliamua kuvaa wanaume sasa. Mara baada ya kusema hivyo sasa, wakati wakinishangaa kwa upumbavu huo, katika nafsi yangu nikasikia sauti ilikuwa inanipatia morali. Almasi, pambana. Pambana, simamia maamuzi yako. Nikavaa ujasiri na kusimamia maamuzi yangu. Kabla hujaamua jambo, jiridhishe iwapo umeanza kwa dhati ili kuepuka majuto. Maana mtoto wa moto siku zote ile majivu. Bila shaka umeridhika na maamuzi yako, kwa hivyo usiogope kabisa. Nafsi yangu iliendelea tu kunijaza vile, nikaanza kurejewa na nguvu taratibu, maana hali ilikuwa ni tete muda ule. Wakati ule bado wote watatu walikuwa wananitazama tu. Hawa wadogo sasa hawawezi kusema kitu. Walikuwa wanasubiri mama ndio aseme, maana ndio msemaji. Yeye mama sielewi kabisa kitambo chote hicho alikuwa anafikiria kuniambia kitu gani. Kimya cha dakika kadhaa nikaona machozi alikuwa anamlengalenga mama yangu. Mwanangu, umelogwa mwanangu, ndio alichoweza kuzungumza mama, na alikuwa anastahili kabisa kusema hivyo, maana kwa wakati ule elimu ilikuwa ndio habari ya mjini. Mtoto kusoma mpaka chuo kikuu ilikuwa ni fahari iliyoje. Wakati ule mtu angerogwa tu kwa sababu ana mtoto wake chuo kikuu. Mama wakati wote alikuwa anapambana na kadhia kadha wa kadha za maisha. Alikuwa anaota kuheshimishwa na sisi watoto wake. Zile dhihaka za umaskini kutoka kwa watu wa kijijini hapo, alikuwa anaamini kwamba zitawarudia wabaya wake wenyewe mara mwanaye atakapofika chuo kikuu na hatimaye kuajiriwa kabisa. Alianza kuona utamu wa heshima ya mtoto msomi nilipofaulu peke yangu darasa la 7. Nikamvimbisha kichwa mama kidato cha 4. Nilifanya vizuri tena kidato cha 6. Asilimia kubwa ya wabaya wake walishakata ngebe tayari. Halafu leo eti anasikia kwamba mtoto wake sitaki shule. Akili yake moja kwa moja ikampeleka kwenye ulozi tu. Ni uchawi tu ndio aliokuwa anafikiria. Alikuwa anaamini kabisa kwamba wabaya wake wameamua kumroga mwanaye achanganyikiwe na asitake kabisa shule. Mara baada ya hapo sasa zilifuata na saa ndefu sana. Alikuwa anakumbusha shida zote na matamanio yake yote. Nikamsikiliza kwa makini mama, lakini nikamweleza kwamba nia yangu ni njema tu. Nilimwambia na yawe na mafanikio zaidi kwenye biashara kuliko hata kwenye ajira. Hakunielewa kabisa mama. Nikaona nitamuua huyu mama kwa presha tu. Nilikubali kwamba nitaenda shule. Mwishoni akafurahia kweli kweli. Siku ya siku sasa iliwadia. Nilikuwa natakiwa kuripoti chuo kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama UDSM. Nilichukua mchepuo wa biashara. Mimi nilichokifanya ni kwamba pamoja na barua ya kujiunga na chuo ambayo inanieleza mahitaji muhimu ambayo yalikuwa yanahitajika chuoni, mimi nilimsomea tofauti kabisa mama, kwa sababu mamangu alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Alikuwa ananiamini sana mimi mtoto wake. Nilimtajia gharama kubwa tu, na sio kwa kumkomoa mama. Hapana, nilikuwa najua kabisa hela ipo. Tangu tukiwa wadogo alikuwa anatupandia miti, na kule kwetu Iringa, hasa Njombe kule kwake na Felix Mwenda, wazazi wetu wanapanda miti ambayo inakuwa taratibu kwa ajili ya watoto wao ili ije kuwasaidia hapo baadaye. Hiyo miti sasa ndio ilikuwa lengo langu mimi. Nilikuwa nimeshaipigia mahesabu kwa idadi ya umri wake kwamba nikipasua mbao nikauza ulikuwa ni mtaji mzuri kabisa. Niliona fursa, niliona sasa pa kuanzia. Mara baada ya kumsomea mahitaji yote ya shule, alishika kichwa mama. Alijua ni wapi ambapo ataweza kupata pesa. Hapo ndipo sasa nikaingiza mawazo yangu kuhusu kuuza japo ekari moja ya miti ili kusudi nisaidie kwenda shule. Hakunipinga mama. Moyoni mwangu nikauona ushindi mnono. Nilifanikiwa kuuza ile miti nikamwaga na kwenda shule. Akanipatia baraka zote mama, lakini mimi kusema ukweli sikwenda shule. Nilipofika Iringa mjini nikapanda gari la kuelekea Njombe. Wakati huo ilikuwa ni moja kati ya wilaya za mkoa wa Iringa. Yalikuwa ni maamuzi magumu sana kufanya kwa sababu nilikuwa natakiwa kurudi na pesa nyumbani kusudi nieleweke na sio vinginevyo. Bila hivyo ilikuwa ni kasheshe kubwa, na mpaka sasa sijui ulikuwa ni uthubutu gani wa aina ile. Nafikiri ni kwa sababu nilikuwa nimelelewa kujiamini tu. Nilipofika huko sasa nikaanza kufanya biashara ya kununua mbao na kuzisafirisha kuja Dar es Salaam. Iringa nilikuwa napita pita tu kama mpita njia. Biashara ziliendelea vizuri kama kawaida, ingawa kwa wakati zilikuwa zinayumba, lakini bado nilikuwa napambana. Nilikuwa naamini kabisa kwamba nilikuwa na deni na nilikuwa na kesi vile vile, natakiwa kuinua familia kiuchumi.
Lakini natakiwa kurudi na pesa nyumbani, maana nimekacha shule kwa siri. Kinyume ya hapo itageuka dhahama ya hali ya juu kweli kweli. Lakini bado nilikuwa naamini mambo yakikaa sawa sawa, basi nitaweza kwenda na kuendelea na shule yangu kumaliza shahada. Nyumbani nilikuwa nawatembelea mara chache sana. Nilikuwa nategea likizo ya vyuo na mimi ndio nilikuwa naonekana nyumbani ili kuleta uhalisia wa wanafunzi kwamba na mimi nilikuwa likizo. Faida kubwa niliyokuwa naipata katika biashara zangu, nilinunua mashamba mengine ya miti na mengine nilipanda parachichi huko Njombe. Kipindi kile kuhusu parachichi kuna watu waliona nilikuwa nacheza tu, kwamba nilikuwa ni zao ambalo halikuwa maarufu kabisa. Miaka ilizidi kwenda haraka kweli kweli. Biashara zangu zilikwenda vizuri. Nilipanga nitengeneze pesa nyingi alafu nimshtukize mama. Mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba akiona nilikuwa nimefanikiwa, basi kesi ya kukacha masomo haitakuwa na mashuko kabisa, maana tayari ataona kwamba nimefanikiwa na pesa ninayo. Siku, miezi, miaka ilikatika. Karibu miaka 3 sasa ilikuwa imetimia. Hesabu zangu ilikuwa ni lazima ziende sawa sawa kabisa na miaka ya masomo. Hatimaye miaka ya masomo ikaisha na mimi nikarudi kidogo nyumbani ili kusudi kuwapumbaza. Mama alifurahia kweli kweli akiwa naamini kabisa mimi nilikuwa nimehitimu masomo, na ili kukata maswali nikadanganya kwamba wakati nasubiria cheti naondoka hapo nyumbani na kwenda kutafuta pesa. Mama hakupinga bado. Hapo sasa alikuwa radhi tu bila mashaka, nikaondoka na kurudi Njombe. Miezi ilizidi kwenda mbele. Kwa kawaida nikiwa huko huwa nakaa mashambani huko huko vijijini, na mjini huwa nakuja mara chache tu kwa shida maalum. Baridi ilikuwa ni kali sana kama ada ya huu mji wa Njombe, na ukizingatia mazingira yenyewe, mimi na wapambanaji wenzangu tulikuwa tunaishi katika vibanda tu kujisitiri. Kuna tarehe nisiyokuwa naikumbuka, alimanusura nigeuke mwehu kabisa. Nikiwa nimejikunyata kibandani kwangu usiku wa manane, nikastuka purukushani za watu huko nje. Usingizi ulikata ghafla pale pale. Nilitega masikio kujua kilichokuwa kinaendelea huko nje kilikuwa ni kitu gani. Bado sikuelewa kabisa. Ikanilazimu sasa nikurupuke mpaka nje. Moto mkubwa ulikuwa umezuka ukiteketeza mashamba ya miti. Sikusubiri, nikajitwika shuka la maarufu kama la Masai na kisha nikaanza kukimbilia moto ulikotokea. Kwa mji huu wakati wa kiangazi kuna tatizo kubwa sana la moto mashambani, hasa kwa sababu hiyo miti inakamata moto kirahisi kweli kweli. Nilipofika nikajikuta miguu inakosa nguvu kabisa. Macho yalikuwa yanapoteza uwezo wake wa kuona. Nilikaa chini pale pale, sikumbuki kitu gani ambacho kiliendelea mara baada ya hapo, lakini nilikuja kupata fahamu zangu nikiwa kambini, na sikuchukua kitambo kirefu kupata fahamu zangu. Nilivuta kumbukumbu vizuri. Mara ya mwisho niliona moja kati ya mashamba yanawaka moto na zile ekari zangu ni mojawapo. Nikazimia tena pale pale. Nilikuja kupata fahamu tena mara baada ya masaa kama 4 hivi. Tayari ilikuwa ni saa 2 za asubuhi. Pembeni walikuwa wapambanaji wenzangu, na kule mashambani moto uliendelea kuwaka vile vile. Watu walikuwa wameshakata tamaa kuuzima. Ekari zangu zilikuwa zimeteketea kabisa. Nilibaki nimepigwa na bumbuazi tu. Kulia nilikuwa siwezi, kucheka pia nilikuwa siwezi, kuzungumza chochote pia nilikuwa siwezi. Nilichokuwa naweza na kusimama tu na kutazama eneo lililokuwa limeteketea jinsi lilivyokuwa limependeza kwa kazi nzuri ya Bwana Moto. Mkosi ulioje! Ziliibuka dhana nyingi sana juu ya ule moto. Wapo waliosema kwamba wakati wa kiangazi moto huwa unaunguza sana mashamba kwa sababu ya nyasi kukauka ambazo hukamata moto kwa urahisi pindi unapowashwa, na miti ina asili ya mafuta mengi, kwa hivyo inadaka moto kwa urahisi kabisa. Wengine wakasema kwamba shamba lisiposafishwa kuzunguka eneo lake, moto unaweza kuhamia kirahisi kutoka huko ambako umewashwa. Na wapo waliodai kwamba wenyeji wanapouza hayo mashamba huwa wanauza kwa sababu wana shida tu na pesa, na baadaye wanapoona kuna mafanikio kule kwenye mashamba yao huwa wanaumia katika mioyo yao, kwa hivyo huwa wanachoma miti kwa makusudi kabisa. Yote hayo sikujisumbua kabisa kuyafikiria. Pesa yangu ilikuwa imeteketea, ndicho mimi nilichokuwa najua. Basi wanasema kwamba kama kuna njia ya kuingia, basi lazima kuna njia ya kutokea. Hii ni Fatina sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix.